Inakuwa vipi na kuache mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona mastaa baadhi ambao ni marafiki wa Kajala Masanja, licha ya maneno ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Kajala bwana ameruhusu mwanaume mmoja watumie yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula, kwamba bwana Harmonize anawatumia Kajala Masanja na Paula kwa sababu wana shida, so wanalala kitanda kimoja. Harmonize anaona nyuchi ya mama na mtoto kwa wakati mmoja, anawatumia wote kwa wakati mmoja vile apendavyo yeye, kwa sababu amewanunulia gari, kwa sababu amewafungulia duka, kwa sababu anawalipia kodi ile nyumba ya Sarasara ambayo alikuwa anaishi Kajala Masanja na mtoto wake. Sasa hivi Kajala ameshahama kula, amehamia kwa Harmonize, so ile nyumba anaishi Paula. Kwa sasa MWIJAKU anasema hivyo, lakini watu inavyoonekana ni kwamba bado wanasapoti sana hii couple. Watu bado hawataki hii couple iweze kuvurugika. Wa kwanza akiwemo Wema Sepetu, AUNTEZEKIEL na mastaa wengine kadha wa kadha wanatamani sana hii couple iendelee kudumu, waachane na kusikia maneno ya watu. Sasa Kajala ameweza kuposti hapo picha katika muonekano mzuri kweli kweli, yeye pamoja na Harmonize, alafu nakuja kusema kwamba I hope everyone's having a great evening. Me and the homie tuko poa sana. Akweka emoji ya kucheka na emoji ya kutoa kiulimi nje, akamtag pale Harmonize, akamwekea emoji ya love. AUNTEZEKIEL akaja akasema kwamba wewe K wewe, wewe K wewe, akamwekea emoji ya love, akamwekea tena emoji ya love. Kajala Masanja akaja akasema baby, akaweka emoji ya kucheka, akamwekea emoji ya love. Akaja akasema AUNTEZEKIEL, unapomuita K unamaanisha nini? Hebu tuambie unamaanisha nini? Isijikao umemtukana kisayansi. Akaja akasema una akili wewe. Eti K si ni Kajala. Kwa sababu kwamba anasema kiukweli Kajala Masanja mnawakimbiza sana mchaka mchaka huko uchafuni. Wema Sepetu akaja tena akacomment, naye ndo mtu wa pili ambaye amekuja kucomment na kusema Corazon, akaweka emoji ya love. Kajala Masanja akaja akamjibu pia kwa kumwambia Corazon, akaweka pia emoji ya love. So Wema Sepetu pia ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa hii couple ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, wanawapenda sana. Wanawapenda sana. Huyu akaja akasema mwizi wa wanaume za watu wewe, njoo nibebe na mimi basi, demu wangu anikose. Eti Wema Sepetu ni mwizi wa wanaume za watu du, watu wana akili za kijinga. Haya bwana, mwingine pia akaja akasema kwamba utakuwa umepungukiwa chembe chembe fulani hivi za kiume we jamaa. Hapo mwingine akaja pia akasema kwamba Harmonize akaja akasema we are outside. We are outside. We outside. Akaweka pale emoji ya moto, akaweka emoji ya love love kama yote. So hapa Harmonize pia anavyoonekana ni kwamba hajali kabisa kile kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa wao wanafanya vitu fulani hivi ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Wao wako busy na maisha yao. Tumsikilize hapo MWIJAKU akibonga.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali. Lazima niwe mkali. Kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu, alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja? Kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia massage mwanaume kitandani.
Kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania. Lajaka, umetukosea sana. Lajaka, umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza akamkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika mshika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na mimi siwezi kukubali kwenda kwa rafiki yangu alafu anatendeka mambo machafu alafu niendelee kukaa kwa rafiki yangu, nikija kupata laana. Siwezi kuwa na urafiki wa hivyo. Nitasema, lazima nikwambie, nikishakwambia ukinyooka tutakuwa sawa. Nikwambie tu ukinyooka tutakuwa sawa. Dini yangu hainiruhusu. Unapata wewe, ndio maana unajikuta, afu muda mwingine tunatengeneza laana. Ndio maana msanii huna endorsement hata moja, umekaa huna.